Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mashabiki wa Hamisa Mobetto pamoja na Hamisa na Aziz Ki. Mashabiki wa Hamisa Mobetto, Hamisa na Aziz Ki. Mashabiki wa Hamisa Mobetto, Hamisa na Aziz Ki. Hapa bwana wameweza kuposti hizi ni picha mbalimbali ambazo Aziz Ki pamoja na Hamisa kipindi walikuwa uwanjani siku ya Yanga Day ambapo Azizi aliweza kumvalisha uzi wa Yanga Hamisa Mobetto pale mbele ya wananchi wakishuhudia. Sasa hapa kwanza timu Hamisa wamekuja hapa na kuposti hiyo picha, alafu nakuja tuna kuandika kwamba Hamisa kabatizwa, kauaga upagani rasmi. Piga kelele nyingi kama umefurahi kuona Hamisa anaenda njia yenye ushindi. Huyu akaja akasema kwamba huyu dada kichwani hamna kitu, huyu kiufupi X, kwamba huyu kifupi X ni nyama ya wote. Haya bwana, kama huyu hapa anasema eti Hamisa Mobetto ni hamna kitu kichwani. Kifupi huyu ni X, ni X ni nyama ya wote. Akaja akasema anakera sana Hamisa kwa sababu kwamba haswa kwa sababu kwamba sijafurahi na sipige kelele. Akaja akasema basi sawa, wala ujamba. Sasa kwamba ila wewe ni jau sana. Akaja akasema kwamba hapana, sipigi kelele. Akaja akasema piga tu shemeji, kwamba piga tu shemeji, mnaye na mnatamba naye, kwa sababu kwamba chawa kama chawa. Kaja Insta kutafuta comment yangu, kwa sababu kwamba kutoka kwa Rick Ross mpaka kwa Azizi, kwa sababu kwamba mnawaza ngono tu. As a superstar lazima afanye showbiz kama hizi, utaelewa nini wewe mshamba? Akaja akasema nimeelewa sasa, lazima ashikwe shikwe makalio na kila mwanaume ndio awe superstar. Anasema kwamba asante kwa kunielewesha, kwa sababu kwamba mbona wewe unashikwa vichochoroni huko na sio star? Kwa sababu kwamba ukweli unabaki pale pale, kutoka kushikwa shikwa na Rick Ross mara Kevin mpaka mcheza kandanda ni kudorora huko. Akaja akasema kwamba huyu dada ni mala. Lakini hapa alikuwa anaonyesha kwamba huyu dada ni malaya. Kwa sababu kwamba cha wote wa taifa, dada ana huruma huyu. Da, watu jamani. Wanasema eti cha wote wa taifa, dada ana huruma kweli kweli. Akaja akasema kwamba mama huruma, akaweka emoji za kucheka kwa sababu kwamba Aziz Ki. Akaja akasema cha wote, kwa sababu kwamba nampenda sana Hamisa Mobetto, lakini kumbe mbwa akasome atamaliza dunia. Yakaja akasema kwamba jamani, hawa warembo wanavotumika sijui huko pakoje, mvuto wao hovyo kabisa. Yakaja akasema kwamba anapendeza na redi hapo wamemforce tu. Yakaja akasema Yanga hii unaifungaje? Yakaja akasema si Manara akasema kasilimu huyo. Kubatizwa kumetokea wapi na wewe? Hebu acha Waislamu waanze kukuchamba. Manara usibadilishe mada. Yakaja akasema huyu Hamisa atatuharibia mchezaji wetu. Anasema kwamba mshangilieni tu. Kama bwana Hamisa eti atatuharibia mchezaji wetu ambaye ni Aziz Ki. Haya bwana. Yakaja akasema kwamba mambo ni kwa ushahidi. Yakaja akasema kwamba jamani jamani. Huyu akaja akasema kwa sababu kwamba huyu Hamisa wa wapi? Mbona kawa na langu kama yangu. Lakini hapa alikuwa kwamba mbona kawa na rangi kama yangu. Hamisa Mobetto ninayemjua mimi hayupo hivyo jamani. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba mumkome Hamisa Mobetto, kuachana na Vunja Bei kusimfanye ahame timu. So huyu hapa anasema kwamba Hamisa Mobetto kuachana na Vunja Bei ambaye yuko Simba kusimfanya akahama timu akaenda kwa Aziz Ki ambaye yuko Yanga. Kesho akimpata mtu mwingine ambaye yuko Azam atakwenda huko, akimpata mtu mwingine ambaye yuko Singida, Singida Star ataenda huko.
Yakaja akasema mumkome Hamisa. Okay. Yakaja akasema so disappointed with her, ameboa. Yakaja akasema kwamba hakuna cha kelele wala nini. Shogako kadhalilishwa tu hivi, unadhani Manara aziko kichwani? So huyu hapa anasema kwamba hakuna cha kelele wala nini, shoga yako kadhalilishwa tu hivyo, nadhani Manara haziko kichwani. Okay. Anajiita Being Beauty Poison. Huyu hapa mwingine pia akaja akasema kwamba huyu hapa mwingine pia akaja akasema kwamba wazazi wenu ukiwa kwamba wazazi wenu ukiwa in love hata kalio linaongezeka. Mimi wacha nipumzike zangu. Yakaja anajiita Zainabu akaja akasema kwamba kalio halieleweki, kila siku lina saizi mpya. Ti kwamba bwana kalio la Hamisa Mobetto halieleweki, kila siku lina saizi mpya, leo dogo kesho kubwa, leo dogo kesho kubwa, ni halieleweki. Yakaja akasema kwamba nimeangalia profile yako, profile picture yako na hiyo miwani yako ndo nimerudi kucheka hapa. So huyu hapa anasema ameenda kuangalia profile ya huyo mdada akamwona na hiyo miwani yake akarudi hapa kuanza kucheka. Yakaja akasema kwani amesema uongo? Na mwingine pia akaja akasema sasa akapata wa kuendana naye huko international. Kwamba sasa akapata wa kuendana naye huko international, amwachie Vanessa Mdee. Yakaja akasema kwamba nimependa t-shirt aliyovaa Aziz Ki, bora ingekuwa sare na kwamba bora ingekuwa sare na kwamba ingekuwa sare ya mara hii. Okay. Yakaja akasema ingekuwa sare ya nini? Hata mimi hapo sijamuelewa. Bwana, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.
And it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.